Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, man ata arrafan, yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kahinan au mganga wa kienyeji, fasaddaqahu bima yaqul. Tofautisha baadhi ya ahli ilmi baina ya arraf na kahin. Wako waliosema arraf ni yule ambaye anatoa habari kwa kitu kilichokwisha pita, kwa kitu kilichokwisha kupita, kwamba anakifahamu kiko wapi, kilichoibiwa kiko wapi, anakijua. Na kwamba kahin ni yule anayetoa habari juu ya yaliyoko mbele, juu ya yale ambayo yako mbele. Tofauti baina ya arraf na kahin. Na wengine wamesema zote maana yake ni sawa. Fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale ayasemayo. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika ameyakana aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baadhi ya ahli ilmu wanasema amekana kitabu na sunna, kafiri huyo. Baadhi ya ahli ilmu wanasema amekana aya ya Allah ya suratu An-Namli aya 65 isemayo qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, waambie Muhammad, hakuna wa mbinguni wala wa ardhini ajuae kilichofichikana isipokuwa Allah. Kwa hiyo huyu anayekwenda kwa mganga wa kienyeji, huyu anayekwenda kwa mpiga ramli, huyu akamuuliza jambo, akamshtakia, akamwambia niangalizie, nitazamie, mbona mambo yangu hayendi, mbona kila ninalolishika la kwama, mbona nina nuhusi na mikosi, niangalizie mtaalamu, ni kudura ya Mungu au kuna mkono wa mtu? Ni kudura ya Mungu au kuna mkono wa mtu? Angalia lugha, ipime lugha kitauhidi. Ni kudura ya Mungu au kuna mkono wa mtu? Kitauhidi haya maneno yanakaje? Mbali kwamba kaenda kwa mganga, yani haya maneno tu, ni kudura ya mwenyewe Mungu au kuna mkono wa mtu? Manake mkono wa mtu umeshinda mambo ya Allah na upangiliaji wake. Hili limekwenda kinyume na matashi ya Allah la huyu mtu. Allah kashindwa na mja wake. Kufru, wal kufru milla wahida. Na wengine wanavutika kwenda kwa waganga kwa kuambizana, wewe mganga wako nani? Una mganga? Na hasa kwenye vipindi kama hivi vya uchaguzi hivi ndio kipindi waganga wanakuwa hai, watu wapigana vikumbo. Mganga fulani, yule mganga humtajii shida yako, maana ni mtaalamu kabobea. Kifika tu pale anakwambia wewe unaitwa fulani bin fulani. Kweli mganga Tawire, wewe umetokea Chanja Njawiri Tawire, shida yako wewe, biashara yako kila ukishika kujitahidi kupiga hatua mbele, unarudi nyuma hatua 10. Huo ni mafanikio, sio? Ni kweli. Na hilo mganga ndilo ambalo limenileta. Wewe kwa nini usijenge uaminifu na mganga? Kwamba jina langu kalijua, napotoka kwa kufahamu, shida yangu iliyoleta naijua. Huyu uganga anao, huyu uganga anao. Kumbe yeye ni shetani, anafanya mawasiliano na shetani wa kijini. Allah akatuambia kwenye Qur'an, yuhi ba'dhum ila ba'd, wana wahi wao hawa wanapokea, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf alqawli ghurura. Kila mtu ana shetani, kila mtu ana shetani.
Mimi ninaye wangu na wewe unaye wako. Na mtume alikuwa naye shetani wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa shetani wa mtume alisilimu, alikuwa Muislamu. Kwa hiyo hakuwa akimwamrisha zaidi ya mambo ya kheri, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliobakia wote, mtoto akizaliwa anaegemezeshewa shetani wake kila anayezaliwa mpaka afe. Anaitwa qarin. Qarin, qarin ni wa kusuhubiana naye. Kenda huku yuko na wewe, kenda hapa yuko na wewe, ukilala yuko na wewe, ukiamka yuko na wewe, ukijamii yuko na wewe. Kwa hiyo wewe ndio unamfanya apate gap kubwa baina yako na wewe, ni wewe mwenyewe, na ndio unayemfanya awe kindaki ndaki na wewe, amekuganda, ni wewe mwenyewe. Kujikurubisha kwa Allah unarudi nyuma, sababu sifa yake ni khannas. Khannas, mrejeaji nyuma. Yakhnas, anarejea nyuma. Min sharri alwaswasi alkhannas, anarejea nyuma wakati gani? Huyo mja anapomdhukuru Allah. Bas amekaa Qur'ani yake, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, lan tanalu albirra hatta, afanye murajaa au anasoma Qur'an. Shetani yule karini anatokomea, anadhoofu dhoofu anadhoofu, huyo anarudi nyuma. Mmekaa darasani kama hivi hapa, sisi tunazungukwa na malaika, mashetani hao. Tumeelewana vizuri? Ukisoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, huyo unamwacha. Kwa ni wewe tunakujiegemeza kwenye dhikri. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Atakayepuuzia kumdhukuru Allah na kujiweka kando kwenye adhkari, Allah anasema tunamuegemezeshea shetani, kumsogezea shetani awe ni karini wake wa kusuhubiana naye. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kiwa kazi yako usikiza nyimbo taarabu, nyimbo kadha, mziki bongo nini, sijui kizazi kipya, uko naye. Weka kwenye maskani mwasengenya, mwangalia watoto wa kike, uko nao. Hivyo ukijikurubisha kwenye dhikri uko mbali, ukijiweka mbali na dhikri uko naye. Karini anaitwa huyo. Kwa hiyo huyo karini wako anafanya mazungumzo na mganga na shetani wa mganga, huyo tu fulani huyo. Kwa mashetani hawatujui. Kwa mimi shetani hanijui. Anakujua ndio fulani, huyo fulani, huyo fulani. Wanawajua mpaka mashekhe. Mmoja alisomewa kule Dammaj ruqya, akapandisha mashetani. Shetani akawa anasema yeye ni katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil, anahudhuria darasa la Sheikh Muqbil. Na kuna kipindi mashetani kule wakawa wanawasumbua vijana kwenye makazi wanaokaa vijana ambao hawajaoa, mara mlango umefunguliwa, mara kadha. Kesi ikapelekwa kwa Sheikh Muqbil rahimahullah, akatoa muhadhara, nasiha kwa majini. Mpaka leo upo muhadhara huo, nasiha kwa ndugu zetu majini. Na baada ya nasiha ile hali ikaondoka. Sheikh Muqbil akasema kwa nasiha. Unaona vizuri eh? Rahmatullahi alayhi. فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. خرجه الترمذي، وكي الإمام الترمذي يا الإمام أحمد. ومن علق تميمة فقد أشرك، na yeyote atakayejitundikia hirizi popote kwenye mwili wake, kwenye gari lake, allaka inabeba maana zote, ametundika hirizi wapi? Popote alipoiweka. Faqad ashraka, kwa hakika amefanya ushirikina.
Amepokea Imam Ahmad rahimahullah. Waman halafa bighairi llahi faqad kafara au ashrak, na yeyote atakayeapa kwa asiyekuwa Allah amekufuru au amefanya shirki. Hadithi ya Abdullah ibn Umar amepokea al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi, wal-lafdhu lahu. Kulluha ahadithu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, zote hizi ni hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haqiqi tauhida yahsulu laka al-amnu, ipatikanishe tauhidi kwenye maisha yako utapata amani, watumaninatu wal hidayah, utapata utulivu, utapata uongofu. Wa hadhu al-abd min al-amn kama dhakarna bihasabi hadhihi min al-iman, na fungu la mja katika amani kama tulivyotaja ni kwa mujibu wa fungu lake mja katika imani. Wal iman wal amnu, na imani na amani, mutarabitani, vimeshikana. Idha wujida ahaduhuma wujida al-akhar, kikipatikana kimojawapo hupatikana kingine. Kama anna salamata murtabitatun bil islami, kama ambavyo kwamba salama imefungamanishwa na Uislamu au imefungamana na Uislamu. Fakana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yarbutu bainahuma, alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akiviambatanisha viwili hivyo. Wa min dhalika, na katika haya yaliyokuja, ma rawahu Tirmidhi, ni yale aliyopokea al-Imam Tirmidhi min hadithi Talha, kutoka katika hadithi ya Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, katika 10 waliobashiriwa pepo, ambao mashia wanaitakidi kwamba huyu ndiye alikuwa akitembea na mama Aisha baada ya kufa Mtume, la'anahumullah. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha raa alhilala, alikuwa pale anapouona mwezi mwandamo, qala, husema. Mwezi huitwa hilali katika lugha ya Kiarabu ule usiku wake wa kwanza, wengine wakasema na usiku wa pili pia, mwisho usiku wa tatu huitwa hilali. Baada ya pale hupewa jina jingine. Naona majina mengi kwa mujibu wa vituo vyake, na hii ni dalili juu ya utajiri wa lugha ya Kiarabu. Kana idha raa alhilala, alikuwa anapouona mwezi mwandamo, qala, husema, Allahumma, e Allah, ahillahu alaina, uandamanishe huu mwezi juu yetu, bil yumni wal iman, kwenye riwaya bisaadati wal iman, kwa baraka na imani. Yumni ni baraka. Wasalamati wal islam, na kwa salama na Uislamu. Rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu na mola wako ni Allah. Ni hadith ametaja Imam Tirmidhi na ni hadithu sahih bishawahidihi, pia ametaja Ahmad. Wa fi hadithin, na katika hadithi nyingine, qal, amesema Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Allahumma, ewe Allah, ahillahu alaina, uandamanishe huu mwezi juu yetu, bil amni wal imani, kwa amani na imani. Kwa kuja riwaya mbili, riwaya imesema bil yumni wal iman na riwaya imesema bil amni wal iman, na hii ndio inaendana na risala yetu. Unzur, tazama, kaifa rabata baina al imani wal amn, namna gani mtume amefungamanisha baina ya imani na amani, wasalamati wal islam, na salama na Uislamu. Hebu angalia katika hiyo hadithi, anasema amni, imani, salama, islam. Falamnu lazimu al-imani wa qarinuhu, hivyo amani lazimu al-imani, ndiyo inayolazimiana na imani, wa qarinuhu, na ndiye karini wake. Kama vile mtu na shetani ambaye hambaduki ni karini, kadhalika imani na amni, amani na imani. Imani ni karini wa imani, ni karini wa amani, amani ni karini wa imani. Wasalamatu lazimatu lislami wa qarinatuhu, na salama lazimatu lislam ndiyo inayolazimiana na Uislamu, salama kwenye Uislamu, wa qarinatuhu, na ndiyo karini wake. Wanajidu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Na tunapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yarbutu baina al-imani, anafungamanisha baina ya iman wa baina af'ali al-muslim, na baina ya matendo ya Muislamu ma ashabihi, na wenzake, fil amni, katika amani. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye watasalimika Waislamu, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Amevihusisha viwili kiutajo, ulimi na nini na mkono, kwa sababu hivi viwili ndivyo viungo vinavyokithirisha makosa. Viungo hivi viwili ndivyo ambavyo vinakithirisha madhara. Madhara mengi hutokana na ulimi. Utasengenya, utasema uongo, utatusi, utatoa ushuhuda wa uongo, na mkono utapiga, utaua, utaiba. Na kwenye hadithi ameutanguliza ulimi kabla ya mkono kwa sababu maudhi yake ni mingi sana na hufanyika kwa wepesi sana. Na pia ameutanguliza ulimi kwa sababu ulimi unamshambulia aliye hai na aliyekufa, tofauti na mkono. Ndio maana ukatangulizwa ulimi kama walivyosema ahlul ilm. Walmu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Hadithi ya Fadala bin Ubayd ametaja Ahmad na al-Imam al-Bazzar, na mfano wake hadithi ya Abdullah bin Amri imetaja al-Imam al-Bukhari. Walmu'min, na mu'min, man aminahu an-nasu, ni yule atakayeaminiwa na watu, ala dimaihim wa amwalihim, juu ya damu zao na mali zao. Na maneno haya Mtume aliyasema katika hija ya maagano. Kwa hiyo salama kaifungamanisha na al-Islam, amnu kaifungamanisha na imani. Lahidh, chunguza, angalia, kaifa rabata baina al-imani wa baina al-amni, vipi yamefungamanisha baina ya imani na amani. Wallahu subhanahu wa ta'ala wa'ada bitabdili al-khawfi amna, ameahidi kuibadilisha hofu kuweka amani badala yake, fi hali tahqiqi tauhidi Allah azza wa jalla, katika hali ambayo watu watahakiki na kuipatikanisha tauhidi ya kumpokesha Allah, wa ifradihi bil ibada, na kumpokesha yeye katika ibada. Ameahidi atawabadilishia kutoka kwenye hofu kuwapa amani. Qala Allah azza wa jalla, amesema Allah mwenye izza na utukufu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat, amewaahidi Allah wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda mema, la yastakhlifannahum fil ard, ya kwamba atawapa uongozi katika ardhi, kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama ambavyo amewapa uongozi huo waliotangulia kabla yao, wakiwemo Bani Israili. Kawapa Bani Israili uongozi aliowavua aljababira, wale majabari. Wa awrathnaha Bani Israili, tukawarithisha Bani Israili. Kapokonywa Firaun, tukawarithisha Bani Israili. Akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia dini yao aliyoiridhia kwao, ambayo ni dini ya Kiislamu. Atawamakinishia kiasi kwamba idhihiri iwe juu ya dini zote. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia badala ya hofu wawe na amani. An-Nur 55. Kama waada, ameahidi mangapi Allah? Thalath, ameahidi matatu kwenye hii aya. La kwanza, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawapa uongozi katika ardhi kama alivyowapa waliopita kabla yao. Na alhamdulillah hili limetimia, hili limetimia.
Waislamu wameikamata, walikamata ardhi, walikamata dunia. Harun ar-Rashid kiongozi huyu wanamtaja kwa uzuri rahimahullah, si sahaba. Harun ar-Rashid yuko juu ya mimbar anatoa khutba, Amirul Mu'minin anatoa khutba juu ya mimbar, anaona kiwingu cha mvua kinapita, anastopisha khutba, anakiambia kile kiwingu, ayatuha sahaba amtiri huna in shi'ti au amtiri hunak fasawfa yatini kharajuki. Wamemiliki dunia. Kiwingu cha mvua, nyesha hapa ukitaka, au nenda kanyeshe huko, kodi yako kwa mazao yatakayotoka itanifikia hapa, italetwa hapa, itakuja hapa, kanyeshe magharibi, kanyeshe mashariki, kodi itakuja hapa. Harun ar-Rashid walitawala dunia. Someni tarikhi ya Kiislamu, dola zile, dola to gani, dola gani, dola gani, dola al-Umayyah, dola al-Abbasiyya, mpaka pale watu walipo nini wakapokonywa. Leo Waislamu madhalili, na hili liko wazi, madhalili. Dalili kwa madhalili, angalia waliofanya wa Palestina na majirani zao wako pale, lakini Mayahudi yamwambia ole wako ufungue geti, ole wako ufungue mpaka. Na unaona watu wanapigwa, wanauliwa, watoto wadogo wakimbia, mtu hamuoni baba yake. Wallahi alazim. Huko kazungukwa na Misri, huko kazungukwa na Syria, huko kazungukwa sio na mnani, kazungukwa na mnani. Ole wako ufungue mpaka. Wale wana jamani, saidieni, hasbi Allah wa ni'mal wakeel, hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Sisi tuangalie, wanasema al-ainu basira, jicho laona, waliyadu qasira, mkono mfupi. Al-ainu basira waliyadu qasira, jicho laona, mkono mfupi. Aka wengine kwa ile kwamba wanaumia raia vipi, hawana la kufanya. Mtu wanachukua chupa za maji wanazitia unga, huyu ametia unga, huyu katia dengu, huyu kaeka sukari, huyu kaeka nini. Wanakwenda kwenye bahari, wanasema ya Rabbi, uwezo wetu ni huu, wafikishie ndugu zetu wa Palestina. Wanatupa zile baharini, nyingine zafika kule Palestina, wanaziokota ndugu zao. Hii ukisoma unaona kwamba hatuna haiba ile, haiba ile aya inasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, sio sisi. Ninyi mwaogopeka sana kwenye mioyo yenu, ni kwenye mioyo yao hawa, kuliko wanavyomwogopa Allah. Ni sisi wa leo? Sio sisi. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia dini yao aliyoiridhia kwao, dini ya Kiislamu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia badala ya hofu wawe na amani. Haya matatu ndiyo ahadi zake, lakini ana masharti Allah ameweka. Masharti gani? Yaabudunani, waniabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, wasinishirikishe na chochote, walazimiane na tauhid. Na hili lilikuwa kwa wenzetu waliotangulia, walipolazimiana na imani na matendo mema, Wakawazidi wengine, wakawa wako juu yao. Allah akawaandikisha, akawapa tamkini kwenye miji, akawamakinishia miji. Sizungumzie kipindi cha kina Umar, kile kipindi kingine. Sizungumze kipindi cha kina Uthman bin Affan, kile ni kipindi kingine. Vipindi vya watu anasema alasna abna'u man ghazau fi kulli wadi amthala Uqba wa Samh wa Tariq bin Ziyadi. Hawa watu hawa Uqba, Samh, Tariq bin Ziyadi wamefanya mambo makubwa kabisa kwenye kuikomboa miji. Zungumzia wakati wa kina Salahuddin Al-Ayyubi na wengineo. Allah aliwafungulia, ikapatikana al-amnu tam wa tamkin at-tam. Na wa kwanza wao ni masahaba, zama zao walikuwa katika hali ya uduni na udhalili. Mtu anasilimu alafu anashindwa kudhihirisha Uislamu wake. Kwa nini? Maudhi ya makafiri wa Kikureishi. Alafu baada ya pale ikawa nini? Allah akawapa tamkini. Kwa limetimu ahadi ya Allah ilitimu.